Pointi tatu, ukipata pointi moja unaacha gap kubwa sana ambayo mwenzako ambaye anapambana nyuma, ushaelewa eh? Kwa hiyo mimi nasema matokeo yalikuwa sio mazuri sana, matokeo sio kama tumeyapenda, lakini ndo soka liko hivyo. Yote yote tunashukuru kupata hii pointi moja, sababu pia Kagera miaka yote sisi Kagera anatusumbuaga. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ikichezaga na Simba inaonyeshaga uwezo mkubwa sana kupambana na Simba. Ushaelewa. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye ule uwanja kule Kaitaba kule Simba tutapataga tabu sana. Anyway, vijana wamepambana, wameonyesha uwezo, lengo lao lilikuwa wapate pointi tatu, imeshindikana. Tulipata nafasi nyingi sana, tukashindwa kuzitumia nyingi sana, nyingi sana. Kwa kipindi tukawa kama vile tumewashika, tulikuwa tunawashambulia wao na tulikuwa kama vile wao kazi yao ni kuzuia, lakini bahati kwa sio kwetu. Tunajua huu ni mpira, hata nao pia wamejipanga. Maana hata baada ya game kuisha, naona baadhi ya wachezaji wamefurahia, wameshangilia sana kupata ile sare. Unajua siku zote ukipata sare na Simba Sports kama vile umepata sare na Manchester United vile.
Sare hii imewaumiza vipi mashabiki wa Simba?
Sare sio nzuri. Najua aggregate point 6 mpaka dakika hii. Sita ni pointi nyingi sana. Nishaelewa Yanga anaongoza juu kwa pointi 6. Ni nyingi, sio ndogo. Na ukiangalia na mwenendo wa ligi yetu na mambo yanavyokwenda, ina maana ni pointi nyingi. Lakini anyway, sasa tunaomba Mwenyezi Mungu tu watu wajipange kwa game zinazokuja na hizi mechi zilivyo, na lote linaweza likatokea. Hata Young Africans anaweza pia akaenda ka draw au aweza akafungwa. Atuombee hayo, hatupendi yatokee hayo, lakini kila mmoja achanga karata zake na kila mmoja aonyeshe uwezo wake.
Kwa unavyoona kwa kipindi hichi Simba kutoka sare, Yanga anashinda mechi zake, kweli una nafasi ya kwenda kutoa ubingwa kwa matokeo haya?
Sina shaka na ubingwa na sina shaka na nafasi yangu ya kutetea NBC. Ushaelewa? Simba ni timu kubwa, Simba inaelewa nini kinachofanya. Mimi nasema kwa aggregate point 6 ni kweli ni nyingi, lakini tutajipanga. Kwa hiyo tutajipanga, hata Yanga pia na game ngumu mbele ya safari. Kwa hiyo mtu yote anaweza kumfunga. Mimi sisemi labda anaweza kufungwa bana Azamu na nani, hakuna. Mbona Yanga akaja alifungwa na EF, hakuna mtu yote ambaye alitegemea. Kwa hiyo anaweza pia akaja akateleza akafungwa na watu wakakaa juu watu wakatangaza ubingwa vile vile. Kwa hiyo ina maana mimi wana Simba wasio na shaka na Simba wasio na pressure. Huu ni msimu bado mechi hazijaisha. Mpaka dakika hii kuna mechi zaidi ya 13, ni nyingi sana. Kwa hiyo tutapambana, tutafute point 3 mbeleni.
Safari za Costa za kuwa zimewachosha wachezaji, na ndio maana matokeo haya yanajitokeza sasa hivi, kwa sababu watu wanakuambia basi la Simba halijulikani liko wapi. Labda pengine safari za Costa zimewachosha.
Costa ni usafiri mzuri na usafiri bora. Hata mimi juzi kati naenda zangu Arusha tuondoka na Costa. Kwa hiyo mimi nasema hivi, basi la Simba lipo. Unajua wanachama na wa Simba na wapenzi wa Simba wasiwe na shaka. Basi lipo, liko gereji, basi ambalo lina shida na basi linashughulikiwa. Kwa hiyo kutumia Costa sio jambo baya. Kutumia Costa sio jambo baya. Ushaelewa? Costa ni usafiri mzuri. Hata nimeangalia clip ya kina Ahmed Ally na kina na wengine wale baadhi wanachama wa Simba wanatoka Mwanza wanaenda kule kwa kutumia Costa. Ni usafiri mzuri. Sio kama Simba hawana basi. Simba ni timu kubwa, Simba ina uwezo. Mfadhili wa Simba na uwezo mkubwa sana kushinda hata unaojua wewe nyuma. Mo ashindwi kuleta mabasi hata 10 Simba Sports akiamua. Ushaelewa? Lakini sisi mkataba unasema basi likiharibika lazima yule mwenye kampuni achukue basi aitengeneze yeye. Kwa hiyo basi liko service na wakati wote basi linaweza likatoka, watu wasio na pressure kwa siku hilo.
Ubovu wa Simba uko wapi? Kwa wachezaji ama kwenye upande wa mwalimu?
Tukishinda watu wasema Simba ni nzuri, tukifungwa watu wasema Simba ubovu kwa wapi? Hakuna. Mimi timu yangu ni timu nzuri, ni timu yangu ina uwezo, timu yangu inapambana. Unajua kama game iliyopita na Geita tulipata pointi 3 na goli 5. Ina maana hata leo tumepambana sana. Tumeonyesha uwezo mkubwa sana kutaka pointi 3. Tumekosa magoli mengi sana. Ukiangalia ball position Simba ndo kaongoza. Ukiangalia uwezo ndani sisi Kagera kila sehemu tumwazidi. Kwa hiyo nasema ilikuwa bahati sio ya kwetu tu, kama vile unavyoona vile Ufaransa bahati ilikuwa sio ya kwao. Kwa hiyo na Simba leo bahati ilikuwa sio ya kwetu. Ni hali ya kawaida, ni hali ya mchezo. Kwa hiyo mimi nasemaje, Sisi bado na game bado zinaendelea. Mimi na amani game nyingine tuko huko mkoani tunamalizia turudi nyumbani. Simba itafanya vizuri zaidi vile safari.
Simba itafanya vizuri zaidi. Kipi kifanyike sasa hivi kipindi cha usajili, mnataka kuhakikisha mnapata wachezaji ambao wataweza kuwasaidia? Maana malalamiko yamekuwa mengi, kuna baadhi ya wachezaji kama hamkubaliani nao hivyo wana Simba.
Ili swala limeshazungumzwa sana na baadhi ya viongozi na kiongozi wetu mkubwa Try Again ni mtu ambaye namkubali sana, ni mtu ambaye msomi, mtu ambaye anaelewa, anajua Simba ina shida sehemu gani. Unajua Simba sasa hivi Simba ina shida katika mtu wa striker wa mwisho wa finishing ya mwisho. Lakini uongozi umeliona, ndio maana mpaka dakika hiyo unavyoambiwa kuna mastrika kama watatu wako tayari washaanza nao, bado muda tu na kuwatangaza. Kuna Manzoki, kuna Luis, kuna Debayo, kuna wako wengi, ni watu ambao tunasubiri tu muda Simba irudi hapa Dar es Salaam, Ahmed Ally aite press atangaze nani na nani na nani wapo. Kwa hiyo mimi naamini shida ya Simba ni mbele kwenye finishing ya mwisho. Ukiangalia ukuta wa Simba uko vizuri, ukiangalia midfield za Simba ziko vizuri, ukiangalia fullback za Simba ziko vizuri. Kwa hiyo sisi ni mtu ambaye tunataka amsaidie Moses Phiri, ni mtu wa mbele. Phiri yuko peke yake. Phiri anapata shida sana kwa sababu yuko peke yake. Muda mwingi Chama anakuwa anamkia nafasi za kufunga, kwa hiyo anakuwa anapambana mwenyewe Moses Phiri. Kwa hiyo lazima Manzoki amsaidie na mambo yatakuwa mazuri tu bana.
Unahisi Manzoki akija mambo ataenda sawa?
Tena zaidi zaidi, sababu pale Phiri, pale Manzoki, pale Chama vitu vingi vitakuwa vizuri na imani kila game Simba itakuwa inapata ushindi kwa Lamu starehe. Sababu kuna kipindi Phiri anakuwa anachoka naye binadamu. Ndio striker ndio ambaye ndio bora zaidi kwa sasa hivi katika Tanzania hii. Hakuna kama Moses Phiri. Kwa maana akija Manzoki atakuja kuja kumsaidia na mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Neno moja na la mwisho kwa mashabiki wa Simba kwa matokeo haya ambayo mmeyapata leo.
Wasikate tamaa. Ligi ni bado, ligi bado inaendelea, ligi bado ni ngumu. Ligi pointi 6 hizo sio kama wakasema ndio basi Yanga ndio anaweza akawa bingwa, haiwezekani. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa Simba watulie, wasione pressure, timu yao iko vizuri na timu yao inafanya vizuri. Na timu yao safari hii imedhamiria kutetea NBC, timu yao safari hii imedhamiria kutetea FA, timu yao safari hii imedhamiria kwenda kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa nusu finali, yani kutoka kwenye makundi kwenda mpaka nusu finali. Kwa hiyo mimi na imani timu iko sawa na wana Simba wasione pressure, mambo mazuri yanakuja na timu itafanya vizuri zaidi.
Bwana Rogers Simba nilikuwa nikipiga naye story kwa vitu ambavyo tumezungumza, unaweza ukaacha comment yako tu, ni sawa zaidi. Asante.